Ninyi bajeti haimo, anaenda kuchukua kwa nguvu zake mwenyewe mnamzuia. Sasa mimi siwezi kujua hapa jiografia yenu na serikali ya kijiji mliweka wapi, lakini mkurugenzi pamoja na meneja wa TANROADS pamoja na Mheshimiwa Waziri ratibu na wengine wa madini na uwekezaji, hili eneo linalosumbua waruhusuni watu waondoe mchanga bure, tusiingie gharama ya kuondoa. Ndio wakatieni hilo eneo ambalo linatusumbua mpaka daraja linataka kupelekwa na maji kwa sababu ya kujaa mchanga na bajeti hatunayo, mchanga uondolewe. Sasa pia ni swala la hesabu tu, ni swala la hesabu tu. Makusanyo ya mwaka mzima milioni 20. Makusanyo ya mwaka mzima milioni 20. Bajeti ya kuondoa mchanga bilioni 2.8. Au tunataka kuondoa ili change ibaki? Manake wizi nao ni tatizo. Au tunataka ubaki ili change ibaki? Kwa sababu kama tunazuia kwa ajili ya milioni 20, alafu tukileta budget inayotakiwa, au nimesingizia bwana, budget mnaokosa ni kiasi gani manager? Ili muondoe mchanga wote huu, budget yake ni kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara nyingi huwa tunaondoa kwa kuanzia milioni 400 mpaka 500 kwa kutumia mkandarasi.
Kwa kutumia mkandarasi.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Disemba na Januari.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ukiweka Disemba na Januari close to 1 billion. Kaeni, Mheshimiwa Waziri ratibu hii, kaeni, itisheni wadau wote mje muweke mpaka. Eneo hili ambalo tunataka mchanga usiwepo, ruhusuni watu waondoe, tena waondoe haraka haraka. Waruhusuni watu waondoe. Maeneo ambayo mchanga upo tu, sasa huko mtafanyia biashara. Hii hapa ya ambako tunataka uondolewe. Akitokea mtu anataka kuondoa, mwacheni aondoe. Anatusaidia daraja letu liwe salama hapa. Ndio. Mnataka mwanze leo? Mnataka mwanze leo? Hapa chini ya daraja. Meneja, una budget ya kutoa mchanga hapa?
Sina Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Una budget ya kutoa huu mchanga?
Sina Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa RC, tunahangaika budget, tunahangaika mchanga, si waanze kutoa hapa waondoe. Kila mtu anakoupeleka aupeleke. Meneja, unataka mchanga uondolewe usiondolewe?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niko tayari mchanga uondolewe, lakini tutasimamia kwa ajili ya kuratibu kutokuwa na uharibifu wa daraja, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Niwaombe mridhie. Ili kwa sababu pia hizi ni nguzo, kwa sababu hili ni nguzo na ili alilosema ni la kitaalamu, wawaambie utaratibu wa kuondoa, tusije pia tukaharibu nini nguzo zetu za daraja. Yaani maelekezo ninayotoa, meneja na wenzako wote, ratibuni eneo ambalo tunahangaika kuondoa mchanga na hatuna bajeti na watu wanahitaji mchanga. Waelekezeni eneo hilo ambalo tunahangaika kutoa mchanga, waelekezeni, wakatieni kwamba mtoe paka hapa, hapa msiguse, hapa msiguse, waruhusuni waondoe bure, tusihangaike mambo ya bajeti. Ndio. Waelekezeni ili tumalize hili, tusihangaike nalo. Sasa bajeti hatuna, daraja liko hatarini. Mtu akija akigusa mchanga, lete fedha. Alafu sisi tukiondoa kwa gharama kubwa tunatupa pembeni pale. Si waondoe wakajengee. Na inaharibu mashamba kule. Ndio. Kwa hiyo mimi nadhani ili tukubaliane, Mheshimiwa Waziri waitishe hizi siku mbili ziitisha wadau wote. Alafu waje waweke mipaka, mwaelekeze vizuri wananchi waondoe mpaka wapi.